Biashara yoyote nje ya muziki? Au tunaziafford vipi hizi budget hizi?
Biashara nje ya mziki ipo, tunafanya, ni harakati za kawaida, ni harakati za kawaida. Na hizo pia ndo zinazotupatia hizi pesa ndogo ndogo za kukidhi baadhi ya vitu tofauti tofauti na nini na nini. Yeah, lakini music ndo main.
Okay.
Yeah.
Lakini pia mzee wangu, ushaanza kupata maokoto angalau hata ya kulipa studio kwenye platform zetu?
Yes, tunapata hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu ana bless na maisha mengine yanaendelea.
Na kule unapata kiasi kikubwa sana kule.
Na sio kiasi kikubwa kwa sababu bado sana kwa kufikia kuonekana na kwa kiasi kikubwa hivyo, kwa sababu pia hata digital platform, wimbo wangu wa kwanza ambao nimerelease kwenye platform zote ambazo zinapatikana Apple Music, Boomplay, yani kila sehemu, yani sehemu yoyote ambayo unaweza ukaisearch unanipata, ni wimbo wangu wa Paula.
Kila sehemu yani. Oh yeah.
Yeah, huo ndio wimbo ambao umeanza kuingia kwenye all digital platform. Yeah. Kwa hiyo kusema nimeanza kupata pesa hizo za kuanza eti nitaje ya moja mbili tatu, lakini japokuwa kinaingia ni kidogo, lakini sio kwanza sema eti moja mbili tatu hivi na hivi na hichi na hichi, uongo. Itakuwa muongo sana.
Unafikiri kufikia kwenye hizo level mzee wangu tutatumia muda gani mpaka kufika kwenye hizo level ambazo pia tunaweza ku afford mambo ya kodi ya nyumba, lakini pia mambo ya umeme, unajua studio pia kumtumia bi mkubwa nyumbani pia utachukua muda gani?
Yeah. Yes. Yeah. Ni Mwenyezi Mungu bro. Ni Mwenyezi Mungu akibless, hata usikute hata kesho ikawa ni hivyo.
Yeah, nakubali.
Yeah, ni Mwenyezi Mungu, ni wakati wake. Ukifika hata kesho kutwa, hata leo naweza nikatoka hapa nikatoka nje, maokoto yakaanza kuingia. Yeah, hivyo. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Na nafasi yako ambayo unaiona sasa hivi hususan kwa mikoa ya kusini mwa Tanzania, sehemu ambayo upo, wewe unaona vipi yani kwa kile ambacho unachokifanya na kazi ambazo unazoziachia, Wamba anajiweka wapi?
Da, ise kwamba ni msanii ambaye kwanza nawashukuru sana wana Kusini, ya wana Mtwara, kwamba ni kijana ambaye wanamsupport sana.
Mm. Mm.
Ya, najiona kwa ukubwa sana kwa sababu napata support tofauti tofauti kutoka kwa watu wangu wa karibu, watu wa nyumbani, unajua.
Mm.
Ya, kwa hiyo najiona Wamba mkubwa sana.
Mm.
Ya, sana kwa kiasi kubwa na nafasi kubwa sana na pia na deni kubwa sana. Ya, na deni kubwa sana, kwa hiyo inabidi nihakikishe kabisa kwamba Mtwara yetu, kusini yetu kwa ujumla naifikisha sehemu.
Mm.
Yeah.
Nice.
Nimepata nafasi ya kuweza kuona jitihada zako ambazo unazozifanya pia since day one mpaka sasa hivi unachokifanya.
Yeah.
Juzi juzi niliona hapo kwenye show ya Wasafi Festival ulifanya hapa Mtwara pia, sio?
Yes. Yes. Yeah.
Na ni miongoni mwa wasanii wachache ambao walipata nafasi kuweza kuperform.
Yes.
Lakini pia ziara ya kwanza Mama Samia pia niliona Masasi na unafanya kitu yani, lakini pia kuna ngoma ambayo uliandaa maalum kwa ajili ya Mitikasi.
Yeah. Yeah.
Yote hii inatokana na nini yani? Nini ambacho kinazungumza kwenye nafsi yako hususan kwenye hii game?
Hii yote ni kwa ajili ya kuona kwamba Wamba ana kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni support, au sio?
Mm.
Ni support kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Wamba ni kijana ambaye anapambania ndoto zake. Kwa hiyo ukiona nimepanda kwenye stage ya Wasafi, kutoka nimeenda nimefanya kitu hiki, nimefanya kitu hiki, yote ni kuniamini. Watanzania wananiamini na wanamtwara pia. Ya hivyo.
Mm.
Yeah.
Okay. Sawa, na kuna kazi ambayo umeiachia hapo, umeigusia kidogo kwenye mazungumzo yako, lakini tuizungumzie kwa mapana zaidi kuhusiana na Paula hiyo.
Yeah, Paula.
Nafikiri hiyo ni kitu ambayo pengine kuna watu wengine hawajafahamu mengi zaidi kuhusiana na hii kitu.
Yes.
Impact imekuwaje kwa yeye mwenyewe? Tukiachia tu kuia, maana tulishazungumzia idea ilikuwa ni nini, kwamba unampenda sana Paula, au sio?
Yeah.
Alafu na ukiangalia imeachiwa ile ngoma ndo kwanza Marioo yani, Marioo ndo anaanza hivyo yani.
Kipindi ambacho mziki unaanza na Marioo
Da.
Mm. Imemfikia mwenyewe?
Ujumbe umemfikia.
Mm.
Ujumbe umemfikia lakini hawezi kuonyesha reaction yoyote kwa sababu yuko kwenye mahusiano. Na mimi nilivyokuwa naandika wimbo, yani siku, yani si, yani niseme ni sio kwamba sikujua kama yuko kwenye mahusiano.
Mm. Ina maana nyinyi ni aina ya watu ambao mnajua mahusiano ya watu alafu mnaamua kufanya
Ah, ulikuwa lakini chochote kile.
Hivi unajua ikoje?
vitu vyenu.
Iko hivi, iko hivi.
Eh, eh.
Ni ukiwa unampenda mtu au ukiwa unapenda kitu, usijifiche bro.
Mm. Mm.
Wewe onyesha mapenzi yako kwa hicho kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo yani kama ni kile kitu ambacho unakipenda au ni mtu ambaye unayempenda, kama yeye ndo akupendi aonyeshe kuto kukupenda yeye, lakini wewe usiogope eti kufikisha hisia zako kwa mtu Sawa, eti kwa sababu na moja mbili tatu, baba yake jeshi, baba yake polisi na nini, unaogopa moja mbili tatu, hamna.
Lakini yule si ana mahusiano yake.
Ila yengo ya kwa tofauti na hiyo, tujazungumza vya wazazi hapa.
Eh, yule ana mahusiano yake. Eh.
Kwamba mtu unajua kabisa yupo kwenye mahusiano alafu unaenda ku approach, ndio ulichokifanyia wewe pia.
Mm.
Ah, see.
So umesema unajua kabisa kwamba yuko na Marioo.
Unajua eh.
Sasa wao unaandika ngoma kuhusiana na Paula. Okay, eh.
Ah, unajua nikwambie kitu brother.
Au imagine like mm.
Yaani iko hivi, iko hivi.
Manzi yako ambao umefika.
Eh, yaani umefika
Alafu wajomba wanalialia.
Iko hivi. Iko hivi. Unajua kuna watu wengine hawana future na wadada wa watu. Umeelewa vizuri ya?
Okay.
Hawana future na wadada wa watu.
Wewe utajuaje sasa?
Kwa hiyo mimi najua kwa sababu maisha ya mastaa pia tunayajua, tunaishi nayo kila siku.
Mm.
Sawa, alafu pia sisi ni watoto wa kiume, au sio? Kwa hiyo mimi nikiwa kwa mfano wewe ni mwanangu au vipi eh?
Mm.
Najua kabisa kwamba huyu jamaa, huyu ni mtu wake, lakini kuna mtu wake ambaye yuko naye. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo huyu dada anataka tu amharibie future yake. Na mimi huyu dada nampenda kweli.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huyu kama anataka kumharibia future yake, ya nini amharibie?
Mm. Oh yeah.
Kwa mfano kama Rayvanny. Rayvanny alikuja wakati yuko na Paula, pia yuko na Fahyvanny. Yaani Fahyvanny pia alirudiana naye chini chini, huku Paula bado anaendelea naye. Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo amekuja kuachana naye tu Paula, amerudi kwa mama mtoto wake Fahyvanny.
Mm.
Sasa unaona kile kitu alichokifanya ni kizuri kweli?
Ah, unaweza kuizungumza kwenye hiyo engo, lakini sasa swala la kwako kwa Paula ndio tunachokitaka sisi.
Sasa mimi sasa ni hivi, tunarudi sasa kwangu mimi na Paula na Marioo.
Eh. Eh. Uh-huh.
Sawa.
Yeah.
Mimi najua mahusiano mengine ya Marioo. Sawa.
Ah,
Ah.
Alafu pia najua yuko na Paula.
ah, sasa hayo unayajua sasa hivi au kitambo?
Umeelewa vizuri? Najua toka muda.
Kwa maana mpaka sasa hivi pia ina maana
Kwa mpaka nifikia hatua namuimbia, najua kabisa kwamba hii hata kama mshikaji kamuumiza vipi, au sio?
mm. Mm.
Mimi najua huyu, namwambia wewe mwanangu, wewe una mtu wako mwingine na namjua. Kwa hiyo huyu unamharibia tu, unamharibia future yake.
Wewe hauna mahusiano na mtu mwingine mpaka unapomtaka Paula.
Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi sina.
Eh. Kaka, watu wanasikiliza kaka.
Mimi sina. Mimi sina, na ndio maana nikamwimbia.
Mm.
Like serious kwamba hauna hawapo kwenye mahusiano.
Yeah. Mimi niko single bro.
Mm. Kwa muda gani sasa hivi?
Nitoka miaka mingi sana.
Oh, tutakuja kuisikiliza kazi ambayo tunaizungumzia.
Hapo inategemea kwamba watu Masasi hawasikilizi labda.
Watu wanasikia wanatoboa.
Watu wanasikiliza sana Masasi.
Taarifa zitamfikia, kwani shida nini? Sema wewe.
Eh.
Masaa machache tukitoka hapa kuna message zitaingia pale.
Masaa machache sana. Mm.
Tunakuja kuisikiza kazi, tuza tu break on time. Sasa kitu ambacho nimegundua pia ukiachana na ile mada yetu ambayo tutaendelea nayo, uko proud sana na Mtwara.
Yeah.
Nasikia sana Mtwara, Masasi unataja sana kwenye ngoma zako.
Yeah. Yeah. Kwa sababu naipenda Mtwara, ndo nyumbani kwa Masasi, ndo nyumbani.
Hii kwa nini?
Kwa hiyo naamini kabisa mimi ni icon, so nimewabeba watu wengi sana wa kusini.
Okay.
Kwa hiyo na ndio maana najivunia, najivunia cha kwangu.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeah, hivyo. Wanasemaga mkataa kwao mtumwa.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Wengi sana wanajikataa.
Se
Unajua kuna
Yeah.
eh.
kasumba ambayo
Alafu wengine mpaka wafikie level fulani hivi ndo wanaanza mimi kwetu
ndio wataanza.
Wanaanza kusema oh, Mtwara nini ni noma sana.
hivi. Ah. Kwa hiyo mimi naanza nayo hapa hapa nilipokuwa.
Mm.
Kuna kitu ambacho nimewahi kukisikia kuhusiana na hiyo issue kwamba baadhi ya wasanii hawataji sana kwamba wanatokea Mtwara.
Yeah. Yeah.
Wengi wanataja wanatoka mikoa ya kaskazini, au sio?
Mm.
Wanasema Arusha na nini na nini, wakiamini kwamba media ambazo zipo mainstream, wengi wao ambao wapo kwenye hizo media wanatokea katika hiyo mikoa. Kwa hiyo wakitaja wanatoka mikoa hiyo inakuwa rahisi kupata airtime na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Ushakutana na hizo story?
Yeah. Yeah, hizo story nimekutana nazo sana.
Na pengine kuna watu wanakupanga kabisa, oh, usiseme kama unatokea Mtwara ujue.
Ukisema tu unaweza usipate kitu. Yeah. Lakini pia mimi sioni kama imekaa unyama sana. Au wewe unaonaje?
Mm. Ah, hiyo haikai sawa. Mimi katika watu ambao wanapinga, mimi ni mmoja wapo ya.
Haikai sawa of course. Haikai sawa. Mm.
Yeah, kwa sababu kama ngoma kali inapasua tu, au sio?
Inapasua tu popote pale, haijalishi kwamba Yes.
Itaenda tu, yani hata uwe uko wapi yani.
Unaweza ukasema unatokea pande hizo, kwani kuna wasanii wangapi ambao wanatokea mikoa hiyo alafu wana struggle na nini?
Wako ni wengi sana bana. Wako wengi sana na Stella na Swago bado hiyo nafasi ambayo watu wanasema kwamba usipojisema, ukijisema wewe ni Mtwara basi huwezi kupata, au pia wengine wana swago.
Mm. Mm.
Lakini pia mwanangu, hivi kwa nini nyinyi hamna love sana wasanii wa Masasi pale? Hamna love nyinyi wenyewe?
Yeah, sio kweli bro.
Ah, sio kweli?
Yeah, sio kweli. Kwa sababu ukiniambia hatuna love, nashindwa kuelewa wewe una base hiyo hatuna love kwa upande upi.
Na okay.
Yeah.
Wewe umejibu sio kweli kwa upande huu.
Kwa sababu Nimejibu sio kweli kwa upande ambao tunaishi kifamilia, au sio?
Mm.
Ya, tunasapotiana, tuna nini, ndio maana nimejibu sio kweli. Labda kama kuna upande wako mwingine ambao unahisi wasanii wa Masasi hatuna love, uniambie kwamba kwenye moja mbili tatu.
Mm. Mm.
Na kabisa utoe point kwamba kuna hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Yeah.
Kuna ngoma aliwahi kuiandika yule Masistara.
Mm.
Yeye ndo alisema wasanii wa Mtwara hususan hapa mjini, ila wa Masasi wana love sana.
Yeah.
Yeye alizungumza yeye
Mm.
Ah, yeye alizungumzia kwamba wasanii wa
Unajua
kule wanashikana ndio, yaani
hapa Mtwara ndio hawana love.
hawana love, yeah.
unaweza ukamtumia mtu linki mzee tu pia hiyo nini,
Afu share afu ile akavuruga.
kuna tiki moja hivi inapita pale.
Binafsi naona kwamba wasanii ambao pia unajua kila sehemu kuna wasanii ambao pia wanasikilizwa sana na wasanii ambao wanategemewa kwamba huyu mshikaji wetu, kwa mfano Masasi.
Yeah. Yeah.
Masasi, kuna wewe ambao unaona kabisa kwamba huyu mshikaji anawakilisha Masasi, unanielewa sijui.
Yeah, sure.
Lakini pia kuna mtu anaitwa Lil B The Touch pia, unaelewa?
Yeah.
Kuna sehemu nyingine ambazo wanasikilizwa na unajua kabisa kwamba huyu mchizi anatokea Masasi na wasanii wengine pia. Lakini sasa wewe pia kuna wakati ambao ulikuwa unajiita icon wa Masasi na mpaka sasa hivi bila shaka unajiita ni icon wa Masasi. Unanielewa?
Yeah.
Kwa upande wa Dully B pia ushawahi kuona kwamba yeye anajiita Masasi icon pia, yaani kwa maana yeye ndio icon ya Masasi.
Icon Mill pia
Kwani Dully B ni msanii?
na nafikiri tushafika eneo ambalo tulikuwa tunalihitaji kufika.
Okay.
Ah, Dully B najua ni producer.
Dully B pia anaimbaje mzee?
Ah, useme anaimbaga.
Kwa maana mtu anaimba.
Ni msanii pia, ni msanii. Yaani unapomzungumzia Dully B The Touch.
Amerelease ngoma zake kabisa official as msanii na tumefanya naye interview na ameachia album.
Tena sio, tena yaani umesikia Twizy? Sio kwamba amefanya ameachia album kabisa yani.
Na mimi nilienda kwenye uzinduzi wa album.
Yeah.
Yeye nilipewa mwaliko kabisa. Mzee mimi nikasafiri nikaenda huko na timu yangu pia. Sasa wewe unamshangaa Dully B.
Like unamshangaa Dully B The Touch kwamba msanii, lakini pia sio kwamba ameanza jana au leo, unajua. Ni muda mrefu kwa sababu mimi nilivyojua kwamba Dully B anaimba, sawa, nikatazama ngoma zake kwenye platform zake, nikaona na miaka 4, 5 nyuma, unanielewa sijui. Kwa hiyo hajaanza ku release toka leo wala jana.
Ah, sasa mimi Dully B nimeanza kumfahamu kama ni producer.
Wewe Dully B unamchukulia kama mpaka sasa hivi unamfahamu kama ni producer.
Producer kwa sababu unajua mimi si ni msanii, lakini pia naweza kuchezea mashine ya DJ.
Hujawahi kusikia ngoma yake yoyote ile? Mm. Yeah.
Sawa. Pia naweza kunyoa.
Mm.
Simuelewa vizuri, lakini main ni msanii.
Usanii.
Si unanielewa vizuri?
Kwa kuna vitu vya ziada.
Ya, kwa kuna vitu lazima tu hivyo unavigusa tu kawaida.
Mm.
Sawa, lakini kitu ambacho kina kuintroduce kwa watu, wewe ni producer. Si umeelewa vizuri?
Mm.
Ya, kwa hiyo ndio ilivyokuwa kwa Dully B.
Okay, sawa.
Kwa Dully
Kwa hiyo tu hapa tukimzungumzia kama producer, tukimzungumzia kama msanii, itakuwa uongo tumzungumzie kama producer.
okay. Yes.
Kwa sababu
Umewahi kusikia ngoma hata moja ya Dully B?
ya nimewahi kusikia
Unazicredit vipi? Ni msanii kabisa au kuna vitu anahitaji avifanye ili awe msanii ambaye yuko complete?
msanii ambaye yuko complete kivipi sijakuelewa.
Yaani amekamilika yani.
Yaani kwa maana yaani unaona kabisa kwamba wewe ni msanii complete kabisa.
Kama wewe tunazungumza tunajua kwamba wewe ni msanii wa Bongo Flava.
Sasa kwa upande wa Dully B, kwa upande
Maana tuzungumzi kama DJ, tuzungumzi kama kinyozi.
Yeah. Ah, sasa
Kilichokuleta hapa wewe ni kwa sababu ni msanii wa Bongo Flava.
Unavyomsikiliza Dully B, unaona kabisa kwamba hawabaki tu kwenye sekta yake ya producer.
Unaona kabisa tunaenda kwenye msanii kabisa. Producer.
Kwa maana huko mjomba anakuja.
kwa sababu kitu ambacho kinamtambulisha ni uproducer. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo abaki tu kwenye uproducer. Si umeelewa vizuri? Ni kitu ambacho kinamproduce yeye ni uproducer.
Sawa. Sawa.
Sawa, kwa hiyo abaki tu kwenye uproducer.
Umesikia Tanzania, unajua tumebarikiwa talent nyingi sana eh?
Yeah, sure.
Talent nyingi sana.
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Mocco Genius bro, unamjua?
Moko.
Mocco Genius.
Yeah.
Sawa. Kuna mtu anaitwa Mr.
Ndio.
T The Touch, unamjua eh?
Yeah, ni maproducer hao wote.
Maproducer eh?
Yeah.
Kuna mtu anaitwa Mason Selector.
Yeah, ni producer.
Producer.
Yeah.
Uwezo wao wa kuimba unaonaje?
Wanaimba vizuri.
Mm.
Yeah, wanaimba vizuri.
Tufanye mfano mzuri kwa Mocco Genius.
Yeah, Moko.
Mocco Genius.
Mm.
Mm.
Anaimba vizuri, ana sauti nzuri ya kuimbia.
Anaimba vizuri. Yeah.
Lakini mimi nimemfahamu kama producer au Tanzania imemfahamu kama producer.
Inamfahamu kama producer.
Yeah. Yeah.
Unanielewa sijui eh? Yeah.
Kwa hiyo leo hii hata mtu ukimwambia kuna msanii anaitwa Moko.
Sawa, sasa tunaenda huko kaka, tunaenda. Tunaenda. Kwa sasa uwezo wa Moko umeona kwamba anaimba vizuri.
Yeah.
Ndio nataka kujua pia kwa Dully B unauonaje uwezo wake? Kwa maana aendelee kufanya kazi ya production tu.
Au wewe Moko bado unamfahamu kama producer?
Moko mimi namfahamu kama producer kwa sababu nimeanza kumfahamu kupitia uproducer.
Tu. Mm.
Kwa hiyo itabaki kwa hivyo, hata kama anafanya anaimba ngoma bado atabaki tu producer.
Anafanya kazi ya music.
Yeye atabaki kuwa producer bro.
Okay, nilichogundua ni kitu kimoja, labda turahisishe hili jambo na bwana Wamba.
Mm.
Yeah.
Yaani kama ni producer afu unafanya mziki pia kwa lengo nyingine, kwa maana unaiimba wewe mwenyewe.
Mm.
Maana producer unatengeneza huyu vipi?
Yeah.
Sasa kama unauimba ina maana wewe unaenda kwenye issue nyingine, wakati wewe inabidi ubaki huko.
Yeah.
Tengenezeni melody mkiwa huko huko. Onyesha uwezo wako kuimba huko huko studio wakati mnapika kazi ya mtu mwingine.
Yeah.
Sio wewe mwenyewe uingie booth kabisa mazima ujitambulishe kama yeye.
Au kama ukijitambulisha kama msanii, basi kuwa msanii.
Producer uache.
Huko mambo ya
Producer uache, au producer labda ufanye kama ni second. Sawa, lakini main ni usanii. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa unaweza sawa.
Unaona, usimalize kila kitu mwenyewe, ushirikishe na maproducer wengine kupata kitu chako kingine.
Alafu pia hiyo itakuwa ni vizuri, yani inakuwa ni vizuri pia kwa sababu unagawana riziki na wenzio, au sio?
Unawezaje kuja? Of course ni kitu ambacho pia amefanya Dully B pia kwenye ngoma yake ile ambayo Niache, pia hajafanya mwenyewe, amefanya producer mwingine pia. Ndio kitu ambacho amekifanya pia
Huwa anawashirikisha wenzake pia kwenye kazi zake.
kwenye kazi zake.
Kwa hiyo akigeuka kwa msanii, producer anampa mtu mwingine. Au ni vipi?
Ah ah.
Kuna kazi ambazo anazifanya mwenyewe.
Sijaelewa yani.
Si anafanya zote mwenyewe.
Yeah.
Kuna kazi ambazo anazifanya mwenyewe kwamba
Wanashirikiana.
Yeah.
hizi kazi mimi nasimamia mwenyewe, lakini pia kuna wakati ambao pia Dully B anasema kwamba hizi kazi hizi, ngoja hii kazi hii ngoja nimpe producer mwingine, alafu mimi nifanye kazi tu ya kuingiza sauti.
Na safi, lakini pia nayo sio mbaya kwa sababu ni kijana mwenzetu pia ambaye anatafuta riziki, hajui riziki yake iko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo sio mbaya, fresh.
Ushawahi kuposti kazi yake?
Kushare kazi yake. Alafu ni mbona nishafanya naye hata kazi pia. Nimefanya wimbo wangu wa mazoea. Nimefanya producer ni Dully B.
Ila hili swala usha kumwambia kwamba mzee mstiki kwenye swala zima la kuproduce tu hizi ngoma. Huwa unafanyaje hivyo hata sio kwa Dully B tu, hata kwa mtu mwingine?
Yeah,
Unakalia kumwambia mtu black and white.
kwa Ewala Ma Voice.
Ukamwambia hivyo abaki kwenye
Yeah, ni bro ambaye anachanganya vitu. Yaani sasa Watanzania wakupokee na lipi, yani unajua eh? Yeah, mimi napendaga kumpaga ushauri kwamba bro, ukibase kwenye kitu kimoja hapo.
Hola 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 hola.
Karibu mpaka ndani.
Anaitwa Moha wa Hunter.
Poa, yani vipi brother?
Kama kawa.
Shwari kama kawa.
Na wako
Kwema sana. Mambo yanaendaje? Da, kizazi bro.
nikitoka hapa niende kwa.
Kipi kitu?
Unajiweka nafasi gani?
Yeah.
Nilijua vitu kama hivi vitakuja kuzungumzwa. Kama bora tuvizungumze mapema kabisa kwamba bana mimi ndo baba lao, yani unajua hizo tujue moja.
Hivi.
Kwa hiyo una hiyo kawaida kuambia watu kwamba mzee wangu.
Yeah, unajua hivyo hivyo, yani iko hivyo tu bro, kwa sababu unavota, yani kwa sababu kwa bro Ewala au sio?
Oh yeah.
Na anaimba pia na anaproduce. Humo sehemu zote ni yuko vizuri. Sawa? Ana produce vizuri, anaimba vizuri. Sawa? Lakini kwa ushauri, unajua unapotaka kufanya kitu, kwa ushauri nikamwambia bro, mimi naamini ukiwa umebase sana kwenye producer ndio utaua sana.
Yeah.
Sio kana kwamba anaimba vibaya.
Oh yeah.
Hapana. Lakini bro, yani ukisimamia kwenye producer utaua sana.
Yes.